Njia rahisi ya kumkwamisha mfalme kutekeleza ajenda zako ni kumpelekesha. Ukishakuwa unamwambia mfalme cha kufanya, anaamini, anaanza kupasifu kwamba unamuendesha. Unaweza ukamtoa kabisa kwenye leli. So Mungu apelekeshwe. Sawa? Hata maombi ya shuka leo, shuka sasa hivi, shuka, shuka, shuka. Haya maombi yana shida. Huwezi kumshusha Mungu. Wewe ndo unaingia kwenye uwepo wake. Sawa jamani? Wewe ndo unaingia kwenye mipango yake. Wewe ndo unaingia kwenye makusudi yake. Ukisoma kitabu cha Mithali 19 mstari wa 21, anasema hivi, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Hii hila hii kwenye Kiingereza ni plans. Many are the plans in the heart of man. God's purpose shall prevail. Sawa. Usimpangie Mungu cha kufanya. Wala si nikasahau, umeapproachiwa na wasichana wavulana watatu, wameku approach, wamekuomba uchumba watatu. Usimwambie Mungu kati ya hawa watatu nani ni mume wangu. Manake umeshaamua kwamba mume wako lazima atoke kati ya hawa watatu. Si unajua manake? Mwambie Mungu, naomba unioneshe kati ya hawa watatu nani ni mume wangu. Manake umeshamwambia Mungu kwamba mume wangu lazima atatoka kati yao ngapi? Watatu. Manake unampangia Mungu cha kufanya. Sasa nasema mna hila nyingi kwenye mawazo yako, lakini kitakachotimia ni mapenzi ya Bwana. Mambo ambayo tuna press, mambo ambayo tunahimiza ni yale ambayo tayari yameshajulikana kwamba ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Sawa? Kwa yale ambayo hujui mapenzi ya Mungu, usimharakishe Mungu wala usimpangie. Kwa mfano, mimi najua kwamba ni mapenzi ya Mungu niwe mzima wa afya njema, maana amesema akuponya magonjwa yako yote, sawa? Akusamee dhambi zako zote. So kwa habari ya uponyaji wangu mimi siwezi kumsubiri mapenzi ya Mungu. Najua tayari. Kwa nasema lazima niwe mzima kwa jina la Yesu. Ugonjwa ondoka. Simharakishi Mungu, nakiri neno la Mungu ili iwe halisi kama alivyosema kwenye maisha yangu. Kwa yale ambayo tayari yanajulikana ni mapenzi ya Mungu. Jamani, sawa? Kwa yale ambayo hujui kwamba yepi ni mapenzi ya Mungu, please mwache Mungu akuongoze na aseme. Nishaikuwapa mfano wa rafiki yangu yule, nishaambia kwa rafiki yangu yule ambaye alikuwa ameapproach msichana, wamekubaliana. Baada ya kukubaliana, yule msichana kwao ni wa Roman Catholic. Wakakataa mtoto wao kuolewa na Mpentecost. Babake akakataa kabisa. Akampigia simu pastor, tulikuwa na kikundi cha marafiki zetu. Akaniambia, Bedon, naomba uniombee Mungu afungue mlango nyumbani kwa mke wangu akubali kupokea mahari. Tukaanza kuomba. Reka pashataka, wapokee, wapokee, wapokee. Ninamwamuru yule baba apokee, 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 apokee. Mwezi wa kwanza ukapita, hajapokea. Mwezi wa pili hajakubali. Harusi imekaribia, yule jamaa akala ile mali. Mchungaji akasema, bwana, mimi ndio nikafungisha ndoa, mimi ndio nitakuwa baba kwa sababu yeye ananichelewesha sasa na mtoto ameshakuwa huyu, inabidi aolewe. Mchungaji wa binti akakubali kumtoa kama baba. Na mama naye akashauri, bwana wewe mwache, mimi fungishe ndoa, mimi sitakuja, kidi dada yake atakuja. Kwa hiyo ikakubalika kwamba ndoa itafungwa bila mahari kutolewa. Jamaa akapiga simu. Sasa wakisema, Pastor Bedon, unaomba ndio? Unaombaje? Naomba Mungu afungue mlango, baba akubali kutoa mahari. Akasema naomba ubadilishe. Omba hivi, baba aendelee kushika msimamo wake, maana mali nimekula, ila inawezekana kumuoa binti bila kutoa mahari. Hey, baba, baba, katika jina la Yesu, asikubali, asikubali. Umenielewa? Huyu rafiki yangu ni mchungaji, yuko hapa hapa Morogoro. Mnaweza kumuuliza. Mpaka leo hajatoa mahari, mpaka leo. Na ameoa, amezaa watoto wawili. Sawa. Sasa ndo anacho, mna hila nyingi kwenye moyo wako. Ndo maana yake hii. Yaani wewe usomeki, wewe usomeki. Leo unaweza kupenda nyeupe, kesho ukapenda nyekundu. Sasa acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa yale ambayo hujui mapenzi yake Mungu, acha, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Jamani, amina.
Yes. Sasa kwa mambo ambayo ili iwe rahisi KUSIKIA SAUTI YA MUNGU, mambo yafuatayo yatasaidia kuongeza usikivu wako kwa sauti ya Mungu. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Amen. Ukiwa mnyenyekevu ni rahisi KUSIKIA SAUTI YA MUNGU. Nini maana unyenyekevu? Unyenyekevu ni utayari wa kuongozwa na Mungu. Kuwa tayari kuongozwa na Mungu. Readiness to be led by God. Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25 mstari wa 9. Anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Wenye upole, upole pale ni meekness. Meekness ni unyenyekevu. Wenye upole.